Yo, mambo vipi bwana mtazamaji wa MSISI TV na Msisi Media TV. Bwana, once again nipo na my brother Rotmic 24. Mambo vipi bro?
Bwana poa kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Ah, wanyama ni mwingi sana.
Bwana, kwanza kabisa karibu upande za Arachuga Arusha, karibu sana bwana.
Ah, shukran sana.
Toka Dar es Salaam mpaka Arusha. Karibu sana mzee wangu.
Shukran.
Bwana, wengi wanakufahamu kwa jina la Rotmic 24, si ndio?
Yeah, sure.
Hilo ndio jina ulilopewa na wazazi au hilo ni jina la kujiita?
Rotmic sio jina langu halisi, ni jina ambalo nimelitengeneza mwenyewe. Yeah, lakini jina langu halisi naitwa Abi.
Abi.
Ambao pia nalitumia saizi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Eh.
Yeah, ila mimi naitwa Abi, ila mtandaoni jina ambalo nimelitengeneza ni hilo Rotmic.
Abi. Rotmic 24.
Yeah, Rotmic 24. Yeah.
Sawa. Bwana, wewe ni moja kati ya ma content creator lakini pia ma fashion, huwa nakuona kwenye mambo ya fashion fashion, uko poa sana.
Yeah, sure.
Wanakutaka King of Drip, si ndio?
Yeah. Yeah, sure.
Au nimekosea?
Ah, kabisa hujakosea.
Unawaka sana mzee wangu kwenye baadhi ya picha zako na nini.
Muhimu. Yeah, muhimu sana.
Eh. Bwana, kwa mtu ambaye afahamu wewe unatengeneza content za aina gani?
Mimi ni mtu ambaye najichanganya sana kwenye content. Yeah, nipo sana kwenye dripping, lakini pia kwa saizi nimehamia kwenye content za true telling. Yani naongea ukweli kwa njia ya fun, yani ya masiara. Yani naongea ukweli ila kwa njia ya masiara. Ushanielewa? Yani nakiongea kitu fulani cha ukweli kabisa ila kimasiara zaidi.
Lakini kimasiasia una kicheko fulani hivi wakati wa
Yeah. Nacheka kidogo.
nakubali sana bro.
Yeah.
Siku hizi nakuona kwenye movie bwana, ile movie ya Steve Mweusi.
Yeah, ya Memkwa School.
Memkwa.
Yeah. Niko mimi.
Huwa una manage vipi timetable zako kutengeneza content zako maudhui, lakini na kwenye movie nini?
Kwanza mimi vitu vyote vinavyofanya sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni mfanya biashara.
Ah, wewe ni mfanya biashara.
Yeah, nafanya biashara, nauza nguo na viatu Kariakoo. Lakini ukiniona nafanya hivi vitu vya content na kama kushoot hivi, kuna muda tu nakuwa nautoa, nasema leo nikashoot kwa Steve Mweusi, alafu kuna muda nakuwa nafanya hizi content zangu mapema, alafu nakuwa nazipost nikiwa hata kazini. Yeah.
Bwana, kipindi kilichopita wakati wa likizo ulikuwa una shoot na ule mdogo wako sana. Zile content siku hizi hatuzioni, ilikuwaje?
Kuhusu mdogo wangu Phenomena, niliacha kumposti kwa sababu shule kwanza, mara ya kwanza hawakutaka niendelee kumposti. Kutokana na baadhi ya wazazi walikuwa wanahisi kama mtoto amekuwa maarufu alafu watoto wengine sio maarufu.
Ah, kweli kweli na.
Lakini mara ya pili wakasema sio sababu, sababu ni video fulani ambayo mtoto alivaa cheni na cheni alipewa na mwenzake shuleni, kwa hiyo niendelee kuposti.
Ah, ya.
Ila kwa mimi hapa na maamuzi yangu, nika ule usumbufu ambao kuniambia niache na saizi tena niendelee, nikaona haina haja.
Uli Ile bora uache tu.
Nikaona bora niache.
Bwana, kwa mtu ambaye, kwa kijana labda ambaye anataka ingie kwenye issue za content, kuna ugumu gani sana hasa kwenye kutafuta content ya kufanya?
Content sio ngumu, ila ugumu ni wewe tu kujua na unataka kufanya content gani. Ila ukishajua tu kwamba nataka nifanye content fulani, unanyoka nayo. Inakuwa ni wewe sasa, unabaki wewe na content.
Na content.
Lakini watu wengi wanashindwa kufanya content kwa sababu wanakuwa hawawazi mbali kwamba nikifanya kitu fulani hichi, labda bongo hakipo kitaenda. Si unaelewa? Yeah. Kwa content ni kitu rahisi tu mtu kuwaza kwamba kitu gani ambacho mimi nitakipeleka kwenye jamii watu watakielewa.
Sawa. Bwana, kwa upande wa content au labda au unaweza nikakuuliza kwamba nani labda alikuinfluence au alikuinspire wewe kuingia kwenye issue za content kama hiyo?
Mimi mambo ya content nimeanza kwenye fashion. Kwa hiyo kwenye fashion nilikuwa na watu ambao walikuwa wananiinspire, alafu nilivyoingia kwenye ma content pia kuna watu ambao nilikutana nao walikuwa wanajulikana wakani inspire. Wapo wengi lakini naweza nikataja wachache sana, labda kwa wasanii labda kuna kwa ma TikTokers ambao wamewahi kuni influence au kunifanya mimi nikapenda kufanya content za mtandaoni. Kuna Kawina, kuna Suli Boy, hao ambao niliwakuta mtandaoni mwanzoni.
Kawina eh.
Lakini kwa wasanii ambao kuna vitu navichukua chukua ni wasanii wanaoigiza. Wanaoigiza hizi movie sana sana. Yaani kuna kitu ambacho wanakuwa wanajifunza pale. Wengi wao hata hasa wa Nigeria hawa. Kuna content wanaona zifanya content fulani kali, mimi nakuwa nabeba vitu fulani hapo naondoka nayo.
Unaongezea.
Yeah.
Bwana, kwa mtu ambaye afahamu kuna ugumu gani wa mtu kushakuwa star na nini, au mpaka wewe changamoto gani ambazo hasa toka umekuwa star unazipitia? Maana
Yaani changamoto za kujulikana ni ndogo sana, ni kuzimanage. Kwa mfano unaweza kuwa unajulikana alafu kila mtu anayekuona, hasa wale ambao unakuta wengine hawakupendi, unakuta wengine wanakuchukulia poa. Changamoto ni zile ambazo Unakuwa huru mtaani kutembea, lakini kuna wale baadhi ambao wanakuwa hawakufanyi ukawa huru. Lakini mara nyingi changamoto hamna. Anyway, kuwa star ni kitu kizuri sana ambacho mimi nakipenda.
Hamna changamoto.
Kwanza nafurahia.
Kweli.
Kwa sababu unapata opportunity nyingi, kazi nyingi, unaingia kwenye biashara za watu kubwa ambazo zinaingiza hela kubwa pia.
Kubwa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kwanza content creation ni kazi.
Ni kazi ya hela.
Kwa sababu inakupa hela. Ukiachana kuingiza hela TikTok, YouTube, sijui Facebook, kuna mtu tu anakuita kwenye biashara yake, unakuwa ambassador, unafanyia kazi, mnalipana hela nzuri tu na enjoy.
Wapi huko? Njoo bwana upige hapa. Sawa. Bwana, ni kitu gani ambacho watu hawajui kabisa kuhusu wewe?
Watu hawajui kama mimi ni mtu ambaye ni mpole. Kwa sababu mimi ukiangalia vitu content zangu nyingi, video ninazozifanya, naonekana kama ni mtu fulani mkali. Unajua, kwa sababu mimi nimeshagundua asilimia kubwa ya mafans wangu wengi huwa wananiogopa. Wanajua kama mtu ni mkali. Of course kweli nikiwa kwenye kazi zangu mimi huwa sinaga masiara.
Kali.
Sababu najua wewe ni shabiki yangu na wewe ndio unafanya mimi nifanikiwe. Sasa ukiniletea masiara lazima siwezi nikakubaliana na hiyo hali. Kwa hiyo watu wengi inabidi wajue mimi ni mtu fulani ambaye niko very peaceful, yani ya kabisa, ni mtu fulani ambaye niko huru, niko fresh, sina noma.
Very peaceful. Kwa hiyo watu wanajua wewe ni mkali lakini kumbe.
Watu wanajua mimi ni mkali lakini mimi niko poa sana. Yaani niko poa kinoma yani.
Bwana, umesema pia unafanya biashara. Wewe unawezaje kumanage biashara na hizo content mara huku kazi ni nyingi?
Biashara ni lazima, ni muhimu. Kwa hiyo kwa wiki lazima uingie kazini siku 6, siku ya 7 Jumapili unapumzika. Kwa hiyo mimi huwa na manage kwa sababu sijaajiriwa. Ningekuwa nimeajiriwa, ningekuwa ni kazi ya mzee wangu.
Kazi ni ya kwako.
Kwa hiyo nafanya kazi ya mzee wangu, kazi tofauti za mzee wangu. Kwa hiyo nakuwa nafanya kazi kutokana na hiari yangu, yani mimi ninavyofanya juhudi zangu.
Kwa uhuru.
Kwa kuna muda mzee wangu ashajua mambo ninayofanya mtandaoni, ananiruhusu tu, hapa mimi naingia location kidogo hivi na hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Kafanya.
Cha msingi tu ujitambue na kazi unafanya na maisha yanaendelea.
Bwana, shukrani sana. Kwa kumalizia hapo, unaambia nini shabiki yako ambaye time hizi hapa anakuangalia?
Mimi mara nyingi huwa nasema hivyo kwa kuwa yani kama umeplan kufanya kitu fulani kifanye. Yani usisubiri mtu akwambie kitu fulani, usisubiri mtu akushauri, unafanya tu.
Unafanya.
Hii nahisi ushauri wangu ndio mkubwa. Labda ushauri mpya ni kwamba labda ushauri wangu mkubwa sana sasa hizi ni kwenye mahusiano. Kwamba ukiwa na mahusiano jifunze kumwacha mwanamke wako. Yaani siku zote jifunze kumwacha mwanamke wako.
Kumwacha una maana gani yani?
Yaani kumwacha maana yake, unajua sasa hizi tupo katika system ambayo inabidi utafute mwanamke utakamuoa. Sasa wanawake wenyewe ndio hawa, midimbwi, sijui wavuvi, sijui unaelewa.
Wapi
Kwa hiyo mradi ujue mwanamke unampenda, inabidi sometimes umwache, alafu ujue je, atarudi?
atarudi?
Yaani unamwacha tu hapo, unajua baada ya masaa mawili akirudi, huyu unaendelea naye.
Unaendelea.
Ukiona mtu amekaa kimya siku nzima, unajua sio wa kwako.
Kwa upande wa mahusiano wewe vipi? Tunajua ni moja kati ya watu wanaofanya vizuri zaidi DM watoto wa kike vipi?
Mimi kwanza kwenye mambo ya mtandaoni DM ziko nyingi sana. Lakini unajua bwana, mitandao hii wanawake ni wengi. Kwa hiyo ni maamuzi yako wewe.
Wewe mwenyewe
Unampenda yupi na au unataka wapi.
wapi?
Kwa hiyo kama mimi nikiamua nimempenda mwanamke fulani na date naye huyo huyo. Ingawa watu wengi ni ngumu kuamini kuwa sisi ambao tunajulikana tunaweza kukaa na mwanamke mmoja, ni ngumu sana.
Nyewe wastani. Kwa upande wako hii imekaje?
Tushaizoea. Mimi nishazoea. Kwa mfano hata nikiwa na date na mwanamke, lazima mwanamke anakuwa ananihisi kuwa mimi na wanawake wengine.
Wengine.
Lakini kama ananiamini, mimi naenda naye. Asiponiamini na mimi namkataa.
Unamkataa.
Yaani kama unaamini mimi na mademu poa, fresh nenda. Ila mimi ninachoamini kuwa mimi na mitandao ni kazi yangu, lakini wewe ndio mwanamke wangu.
Ni kazi yako?
Basi.
Lakini yupo shemeji sasa.
Shemeji yupo.
Ah, sawa bana.
Yeah, chumba yupo kabisa.
Mambo safi.
Muhimu kabisa.
Ndoa lini utarajia?
Ndoa bado bado.
Ah, bado bado.
Nipambane kwanza bado.
Wewe umesema ndo wakati wa kutafuta mke.
Unatafuta saizi mtu sahihi. Kwa mwaka mmoja, miaka miwili unaoa.
Kuna wewe kati ya hii miaka tutarajie.
Katika yani miaka miwili kwa sababu wanangu wengi wanaoa saizi. Na mimi kama miaka miwili inaweza nikaa Kawina ameshaoa mwanangu, wengi sana wameoa, wengi wanangu wengi na wachekeshaji wanangu wengi sana ambao wakina Mwanya, wakina nani wote tayari wanawake wapo ndani.
Bado wewe. Tumeona Kawina pale juzi kati. Wewe umeoa.
Kwa hiyo na wameni inspire. Kwa hiyo mimi mwenyewe soon lazima nioe.
Tutarajie.
Tarajie kama miaka miwili, yaani ukisha mwaka kesho naoa. Muhimu sana.
Bwana, neno la mwisho ile kutoka kwa my brother Rotmic 24. Shukrani sana bro.
Bwana, shukrani sana.